Kuna huyu mtoto ambaye nimewaekea hapa akilia. Unaweza ukaona huyu mtoto analia very bitterly, analia na huruma. Unajua sometimes my fellow Kenyans, kama wewe ni mtu mwenye utu, ni mtu mwenye huruma, by the way utahurumia huyu mtoto. And by the way, vitu zingine, unajua kuna vitu zingine zinafanyika mpaka mimi nafika mahali nawaambia jameni, ikiwezekana achana tu nazo, wacha tusikae. Manake kuna huyu mama wa Meru yule mwenye alipatwa na kile chenye kilimpata, picha zake za uchi zikaenea everywhere, akawa sasa ndiye the talk of the subject. Asubuhi nimewaletea video yenye amekuja na yeye analia akiomba msamaha. Imagine sasa huyu ni mtoto wake ambaye analia akisema, jameni, samea mama, tusamee. Kama uko na hiyo video udelete. Lakini kuna something painful ambayo kimeweza kunigusa mimi mpaka nikasikia mambo si mazuri. Asubuhi nimewaambia mama mwenyewe anasema haoni vile atarudi huko Meru kwa sababu wakaaji wa hiyo mji mahali alikuwa anakaa waliposikia he, huyo mama ndio huyo, picha zake anakaa uchi, hiyo ndio kazi anafanya, walikimbia wakafika kwake. Sasa wale wenye wanaonekana wao ndio watakatifu. That is what pains me the most. Imagine you are very ready and uko mtu wa kwanza to judge other people, while utajiangalia mwenyewe, utajihoji uone wewe uko namna gani. Watu walishambulia kule kwake, nyumba yake ilifungwa mahali alikuwa amekodisha, wakaenda mpaka kwa kibanda yake ya mboga mahali alikuwa anauza. Na imagine this is a woman ambaye amekuwa busy na kazi zake. Hata ukimsikiliza kwa hiyo video yake yenye nimewaekea asubuhi akiomba msamaha, amesema hizo video hata si za saa hizi, ni video ni za kitambo, ni vile tu alikuwa amesutumana kwenda kwa huyo mwanaume ili aweze kumsaidia. Mwanaume mara ya kwanza akamtumia 20,000. Sasa huyu mwanamke yeye akafikiria hapa sasa ni kama nimepata ile kazi venye yule msichana alinielezea. Yeye akakaa tu, kumbe yeye anakuja kutroliwa baadaye, nitumie pesa ama nitoe hizi video chako zako, nitumie pesa ama nitumane hizi video zako kwa mtandao. Na hivyo ndivyo mambo yalimwendea mrama. Sasa kurudi kule nyumbani, wale wanakijiji wenye ninasema walikiona ni watakatifu, wakaenda mpaka kwa kibanda yake mahali anauzia mboga, wakachoma, wakashambulia kila kitu. Mama wa wenyewe akabaki akiwa hana kitu, na ndiye alikuwa kidogo achiwe, na ndiye alitoka hapo sasa akaja kusaidiwa na maaskari. Askari wakampeleka mpaka mahali wakamficha. Ndio sasa alikuja kutolewa na yule msichana mwenye niliwaekea kwa ile video ambaye anaitwa Wamboi, ndiye alimtoa kule akaenda kumficha. Imagine, mimi kile kitu ambacho kilinisumbua kabisa ni hawa wakaaji wa eneo hiyo. Hata kama mumekuwa tu na huyo mama, unajua mimi asubuhi niliwaambia tu huyo mama hata ukimwangalia even zile picha zake ambazo zilitoka zenye zinaonekana, hakai kama mama mwenye alikuwa anavaa hata ovyo ovyo. Yaani anakaa badala hata watu wangekaa kwanza wamsikilize, what is happening? Mbona tunaona hizi picha? Hii ni aibu, unatuaibisha. Wamsikilize the story ambaye atawaambia yenye imepelekea mpaka hizo picha zake zinaonekana kila mahali. Wao hawakumsikiliza hata kidogo. Wao wakawa ni wale watakatifu. Imagine hata Yesu mwenyewe alikuja duniani akakufia wale wenye ni wenye dhambi. Na wakati yule mwanamke mwenye ni msinifu alishikwa akapelekwa mbele za Mungu, akamwambia huyu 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 tumemkuta akisini. Unajua ile swali lenye wale watu hawakuwa wanajua, mmempata akisini, alikuwa na sini peke yake? Alikuwa na mwingine. Basi wakaambiwa kama wewe ni mtakatifu, wewe ni msafi, kwa wa kwanza kumpiga mawe. Sasa wale watu wa ile kijiji walikuwa wa kwanza kupiga huyu mwanamke mawe. Walimpiga, walimpiga, nyumba yake ikachomwa, kile kibanda yake ikaisha, everything ikaisha. Ndio manake unamuona analia, anasema mimi hata siwezi, sijui ninaenda wapi, hali ni ngumu, sijui nini.
My good people. Anyway, unajua huyu mama amekuja, yeye ameomba msamaha. Mimi kivyangu, mimi sioni haja ya kuacha tu eti hatutamsamea, tutafanya nini. And by the way, there are some people ambao nimeona sasa hilo jambo limekuwa ni jambo lenye wanamtroli vibaya sana. Angalia kwanza kama hizi video wametengeneza.
Kibwenyeski changu ni kitamu sana, wananitaka na wapenda wa Kenya.
Imagine that is how huyu mama sasa ametengenezwa video, mara akikimbia, mara akisema mimi ninapenda, mara mimi kuma yangu ni kubwa, sijui sijui. Yani maneno wanazungumza mingi. Na hiyo sasa si yeye, wanatengeneza video na AI. Imagine that is very bad. Mama kama huyu mungeacha tu popote pale mahali mko. Kama uko na hiyo video delete, tulia. Kama wewe ni mtu mwenye unajua kutengeneza hizo video za AI, mnaendelea kumtengeneza namna hii, hata warai mungetulia tu, muachane na yeye. Mama wenyewe atulie mahali ametulia, angalau aone kama stress itapungua. Maana the moment mnaendelea kutengeneza hizo video, ndio mambo mengi zaidi yanaendelea kutokea. Nakumbuka huenda mtaweza kumtocha huyu mama, pati watoto. Mimi kile ambacho nimesikia huruma ni watoto. The way children are crying, vile watoto wanalia. Na huyu mama mulisikia anasema yeye alikuwa na watoto wangapi? Seven children, na wote si wake. Wanne ni wake, watatu ni wa dadake ambaye alikufa akabaki akilea hao watoto. Surely that situation was very tough. Hiyo ilikuwa ni hali nyingine ngumu. Na huyu mama mtoto wake ni mkubwa mpaka amezaa, hakuna mjukuu. Halafu sasa hizi video siendelea kuenea hivyo kila mahali hapa na pale. Ah, no. Enough is enough, my fellow Kenyans. By the way, wacha tu tuonee huruma tu, hata kama by the way, weza niliona asubuhi there is somebody ambaye alicomment, akacomment hapo kwa hiyo video yenye niliweka asubuhi, nikasikia huyu ni mama wa busara. Alimwambia wewe mama, enda mahali huko ukae utulie, uache tu hii itaenda siku mbili siku tatu itapoa kabisa, itaisha. Kila mtu ako na dark side of his story. Huwezi ukaniambia kama kila mtu mwenye ako hapa ako so genuine, yeye ako ni msafi, yeye ako sawa kabisa. Mimi siamini kama kuna mtu ambaye yuko 100% that yeye yuko perfect. Mimi siamini. I know kila mtu ako na mahali ambako amepitia pakubwa pagumu. Kuna watu wamewahi fanya vitu mpaka ukiambiwa ni yeye alifanya hizo vitu unaweza ukasema no, but they are changed, they are people ambao wako tofauti. So hiyo kitu peke yake wa Kenya tusije tukakiexpound tukakielezea tukatafuta AI ikakitengeneza mpaka kikawa kimefika wapi, hata yeye akiangalia hivi anashangaa, mimi tena nilifanya hizi lini? Halafu mama wa wenyewe depression inaingia, mama wa wenyewe ita amue hata kwenda kujiua. It is not good. Kenyans, yule mtu ambaye mimi ninaweza nikasema atafutwe apatikane, huyo mzee mwenye alikuwa anamtishia huyu mama, mwenye alichukua hizo video akaweka kwa mtandao, au huyo mtu yeye, naomba sana apatikane. My good people, let us just forgive this woman, na Mungu awasaidie.